Why would I betray you?
We all have our secrets. We just didn't get to yours yet.
Nadhani kwangu hapa duniani bado na vitu vingi sana vya kufanya, kwa hiyo mimi nasema no time to die. Bana, karibu sana katika review ya movie mpya ya James Bond No Time to Die, moja kati ya movie ambayo watu wameisubiria kwa hamu sana kutaka kujua what so special kwenye 007 James Bond No Time to Die, kwa sababu movie imesubiriwa kwa hamu sana, ikapigwa kalenda mbele kwa sababu ya tatizo la corona. Na sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kukuambia nini ambacho kipo kwenye movie. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu bana, tunasema movies in Swahili. Na karibu sana nikupe plot ya movie kwamba story ikoje, lakini pia nitakwambia nini ambacho kipo baada ya James Bond hii ambayo imeisha No Time to Die, and then nini ambacho nimekipenda na nini ambacho sijakipenda kutoka kwenye movie. E bana, 007 No Time to Die wakati naanza kunaonekana kuna binti mdogo yuko nyumbani kwao na mama yake, and then kuna jamaa anakuja amevalia mask anamuua mama yake, lakini lengo halikuwa kutaka kumuua mama yake, lengo ni kutaka kumuua baba yake yule binti. Baba yake yule binti alitumwa na Spectre kwa ajili ya kwenda kuua wazazi wa huyo jamaa ambaye amekuja kulipiza kisasi. Aliwaua muda mrefu sana wakati jamaa bado ni mdogo. Kwa hiyo amekuwa sasa amekwenda nyumbani kwa yule binti kutaka kwenda kulipiza kisasi. Yule jamaa ambaye amekwenda kulipiza kisasi anaitwa Safini na yule binti anaitwa Madeleine. Jamaa kufika pale akamkosa baba yake Madeleine, kwa hiyo akamuua mama yake Madeleine. Lakini bahati mbaya Madeleine alichukua risasi ambayo ilikuwa chini ya uvungu akamuua, akataka kumuua yule jamaa, alimpiga risasi, lakini wakati anamtoa nje na mburuta nje, bahati mbaya jamaa alikuwa bado hajakufa. Wakati jamaa anamkimbiza Madeleine sasa kutaka kumuua, kama vile alimuonea huruma, akaona hapana, huyu binti mdogo sana, as long as kwamba mama yake nimeshamuua na yeye ameshanipiga risasi tumboni nini, akamchukua akamlea akamkuza. Wakati maisha yanaendelea, inaonekana Madeleine sasa akaja akajiunga, akawa ni MI6 agent wa MI6, na baadaye akaja kuwa ni mpenzi wa James Bond. Kwa hiyo movie inaanza, inaonekana Madeleine na James Bond wapo sehemu huko wanaenjoy, wanakula good time nini. Sasa ubaya ni kwamba wakati wako kule James Bond kuna watu wakaja wakamuattack, na kama uliangalia vizuri movie ya James Bond ile Spectre ambayo imeisha, baada ya kuwa yule Blofeld, boss wa Spectre kuchukuliwa, James Bond kumkamata na kumpeleka gerezani, baada pale 007 akastaafu kazi. Kwa hiyo akawa sio tena agent wa MI6, akastaafu akawa yuko zake huko sehemu anaendelea hata zake kula bata tu. Sasa baada ya kuona kuna watu wamemattack akashangaa, ina maana bado Spectre wapo, boss wao tayari yupo gerezani, inakuwaje? Ikabidi amchukue Madeleine akamwambia hapana, wewe ondoka, akidhani kwamba Madeleine ndo ambaye amechonga na watu kwamba bwana James Bond yuko sehemu fulani, kwa sababu alijiuliza maswali mengi, ilikuwaje hawa jamaa wamejua mimi niko huku, inawezekana labda Madeleine yeye ndo amewaambia wale watu. Kwa hiyo akamwambia wewe nenda zako. Kwa hiyo baada pale James Bond akataka ku communicate na baadhi ya watu kutaka kujua imekuwaje, kwa sababu yeye tayari ameshastaafu, lakini ikawa so big deal sana, akaondoka akaenda zake sehemu nyingine huko akawa na maisha yake. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa, MI6 ndani kuna bosi wao anaitwa M, yule bosi wao ambao sasa hivi yupo, bosi wao wa kiume jina lake ni M. Yule walikuwa na project fulani ndani ya MI6 ambayo ni project ya siri sana, hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu, yani ni baadhi tu ya watu ambao walikuwa wanafahamu ndani ya MI6 mule ndani. Hiyo project inaitwa Hercules, ni project ambayo walikuwa wanatengeneza bioweapon ama virus, tunasema ni virus ambayo walikuwa wanaitengeneza kwa ajili ya kuua watu. Yani wakitaka kuua watu wanatumia hiyo virus, yani moja kwa moja tunatumiwa mtu, kama ni sehemu utashikwa, utapakwa taratibu tu, and then biashara yako imeisha pale. Sasa ile project ilikuwa ni project ya siri na hata kwenye vitabu vyao kwenye records haikuwepo kabisa. Kwa hiyo haikutakiwa kuvuja kwa sababu ndani ya MI6 sio kila mtu ambaye unaweza ukamwamini. Kwa hiyo ilikuwa ni project ya siri sana. Kuna dokta anaitwa Obruchev ambaye ni dokta anafanya kazi ndani ya MI6 katika hiyo laboratory ambayo alikuwa anatengeneza hiyo nanobot hiyo bioweapon. Sasa ubaya ni kwamba kuna watu wakaja wakamteka Obruchev na kuchukua ile bioweapon na kuondoka nayo. Issue ambayo ilikuwa mbaya sana kwa M kwa sababu ile bioweapon haikutakiwa kujulikana. And then ichukulia mfano kitu ambacho umekitengeneza kwa ajili ya kuua mtu, kuna watu wanakuja wanachukua kwenda kutumia wao. Sasa itakuwa ni issue kubwa sana kwa sababu mwisho wa siku dunia itajua, na ikijulikana kwamba imejulikana imetengenezwa wapi, Uingereza. Uingereza nani wametengeneza? MI6. Sasa kama ni MI6, mlikuwa mna lengo gani? Kwa nini mlikuwa mnafanya kitu kama hiko? Kwa hiyo Dr. yule Obruchev akachukuliwa na watu ambao walimteka ni watu ambao wapo chini ya Safini. Safini ni yule jamaa ambaye nilikwambia aliwaua Wake na Madeleine ambaye wazazi wake waliuliwa na Spectre mara ya kwanza. Kwa hiyo walipomchukua yule dokta wakaenda wakampeleka sehemu kutaka kuua watu wa Spectre. Sasa yule Obruchev aligundua kitu kimoja kuhusiana na ile virus. Ile ni virus ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuua mtu fulani kwenye target ya DNA. Kwa mfano wanataka kuniua mimi, wanachofanya wana target DNA yangu tu. Kwa hiyo akiipuliza ile virus sehemu ambayo mimi nipo, DNA yangu tu ndo ambayo itazurika na ile virus. Kwa hiyo mimi nikifa, ama kuna ndugu yangu, kuna mwanangu, ama kama kuna mwanangu, kuna mtu yeyote wa karibu na mimi ambaye tuna match DNA, basi lazima tu na yeye atazurika. Lakini kama mtu ambaye hamatch DNA na mimi, yeye ataendelea kuwa safe kabisa. Kama uliangalia vizuri, kuna sehemu ambayo walikuwa katika party fulani hivi, walienda kule na ile target ilikuwa ni target ya kuua agent wote wa Spectre. Kwa hiyo yule Obruchev alichofanya, yeye akatarget ile nanobot ikaua agent wote wa Spectre pale. Kitu ambacho watu wengi wakajiuliza, kama boss wa Spectre tayari tumemfungia, nani ambaye amehusika na mauaji ya Spectre? Na kama uliangalia vizuri, James Bond alikuwa kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amestaafu. Kwa hiyo alikuwa iko zake tu sehemu amekaa. Kuna yule agent wa CIA anaitwa Felix Leiter akiwa na mwenzake anaitwa Logan Ash, walimfuata James Bond na kumwambia kwamba tusaidie kumpata Obruchev. Kwa hiyo mwisho siku James Bond, kwa sababu ameshastaafu na anatamani kujua nini ambacho kipo ambacho kinaendelea, kwa hiyo akakubali kuwasaidia wakina Felix Leiter. Akaenda kule, mwisho siku akamkamata kwa Obruchev. Baada ya kumkamata Obruchev, sasa ndo akasema watu ambao wamemtuma ni watu gani, kwamba Logan Ash ni moja kati ya watu ambao walimtuma. Kwa hiyo wakapigana pale, bahati mbaya Felix Leiter akafariki. James Bond ndo akapata picha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Ikabidi sasa arudishe simu kwa M kumpigia M, ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu hiyo project ilitakiwa kufungwa miaka kadhaa nyuma kwamba isiendelee. Kwa hiyo iliendelea kwa siri pasipo baadhi ya watu kufahamu. Na bahati mbaya ama bahati nzuri, kwa sababu James Bond yeye tayari ameshastaafu, kwa hiyo kuna dada mule ndani ni agent wa MI6 anaitwa Nomi. Yeye sasa hivi ndo 007, amepewa hiyo kodi ya 007. Kwa hiyo ofisini kila mtu anamfahamu kwamba Nomi yeye ndo 007. James Bond habari yake imeshaishia pale kwa sababu alistaafu baada ya Spectre. Kwa hiyo ikabidi sasa arudi kazini kutaka kujua nini ambacho kinaendelea. Sasa ubaya ni kwamba mtu ambaye anajua siri nzima ni Madeleine, na hakuna mtu ambaye anafahamu kama Madeleine anajua. Mwisho siku Safini akamtuma Madeleine akamwambia kwamba naomba unisaidie kitu cha mwisho. Wewe unafanya kazi ndani ya MI6, una uwezo wa kwenda mpaka sehemu ambapo amefungwa Blofeld ambaye ni yule boss wa Spectre. Blofeld ndo ambaye amemtuma baba yako kwenda kuua wazazi wangu. Sasa naomba chukua hii virus, nenda mpaka kwa Blofeld, nenda kule kamuue. Kwa hiyo akaenda kule, bahati mbaya bahati nzuri alimshika mkono James Bond. James Bond naye akaenda akamshika Blofeld, na ile nanobot inaua kuendana na DNA. Kwa hiyo pale Blofeld habari yake ikaishia pale. Sasa baada ya kuwa tayari sasa Safini lengo lake limeishia, ikabidi sasa James Bond aende kumtafuta Madeleine kumwambia kwa nini umeamua kumuua Blofeld. Kufika akamkuta Madeleine ana mtoto, kumbe ni mtoto wa James Bond ambaye alimpa mimba pasipo James Bond kujua, na Madeleine alimficha James Bond kama ana mtoto wake. Kwa hiyo kufika kule hakumwambia kwanza kama ni mtoto wake, ikabidi wakae wapige story. Sasa wakati wako kule sasa watu wa Safini wakaja wakavamia, kuvamia wakamchukua Madeleine na mtoto wakawapeleka sehemu kwenye kisiwa fulani. Ikabidi sasa James Bond kwenda kupewa ruhusa sasa na MI6 kwenda kuhakikisha kwanza anamuokoa Madeleine pamoja na mtoto, lakini pia kuenda kuangamiza ile laboratory yote ambayo ipo kule, kwa sababu kitu ambacho Safini alifanya baada ya kuwa tayari amepata ile nanobot, akaenda kwenda kutengeneza sasa ile asidi kwa wingi zaidi. Na baada ya kuwa sasa James Bond amekwenda kule akafanikiwa kumuokoa Madeleine pamoja na mwanae, ila ubaya ni kwamba wakati wanataka kuondoka pale, ile ilikuwa ni nchi nyingine, na wao MI6 walibidi waende kwenye hiyo nchi nyingine kwa siri. Kwa hiyo walikuwa na ndege yao ambayo ilikuwa bado iko juu katika anga ya juu, na watu wa ile nchi tayari wakaona kwamba kuna ndege nyingine imeingilia, wakaanza kuattack nini. Kiuhalisia kabisa, wakiwa wanafanya operation kama hiyo Uingereza ama MI6 wanafanya operation kama hiyo, mfano Tanzania, lazima waambie Tanzania, bana Tanzania sisi tuna 1 2 3, kwa hiyo hiyo ndege ambayo ipo hapa ni ndege yetu. Sasa MI6 walishindwa kutoa ripoti kwa sababu ile operation ilikuwa ni operation ya siri, na wakitoa ripoti lazima waelezee bwana kuna 1 2 3. Sasa hiko kitu ni kitu ambacho hakitakiwi kujulikana. Kwa hiyo agent wao akaenda kwa siri. Mwisho wa siku sasa ikabidi wakubaliane walipue kile kisiwa kukiteketeza chote kabisa, kwamba ile project iishie pale. Ila sasa kama uliangalia vizuri ama kama utaangalia vizuri, wakati James Bond amebakia mule ndani bana, kwa ubaya Safini alikwenda akamchoma na ile virus kwenye mwili wake. Kwa hiyo James Bond yeye tayari ameshakuwa carrier. Kwa hiyo carrier ni kwamba yeye tayari ameshabeba ule ugonjwa, kwa maana ya kwamba kila mtu ambaye atakuwa na sampuli ya DNA yake akimgusa tu Atafariki. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba sasa James Bond akawa no way out tena kutoka, kwa sababu kuna yule Q alimwambia James Bond kwamba hiyo virus ikikuingia haitoki tena kwenye mwili wako, it's permanent, yani moja kwa moja itakuwa iko katika mwili wako. Kwa hiyo mwisho wa siku James Bond pale wakati wanalipua kile kisiwa kikalipuliwa, na yeye akiwa bado yuko mule mule, ila mwanae na mke wake tayari walikuwa wameshatoka pamoja na Nomi walikuwa wameshatoka nje ya kisiwa kabisa. Sasa kitu ambacho kipo nadhani hii ni kwa sababu unajua ukiangalia movies za James Bond, James Bond ni project ya Uingereza na wao wana utaratibu wao kwamba anachukuliwa actor anapewa movie zake kadhaa, kama ni 4 ama kama ni 4 maximum zinakuwa ni 4. Yeye Daniel Craig peke yake ndo amefanya project za James Bond 5. Kwa hiyo ukifanya project zako zikiisha unatakiwa kuondoka aje mtu mwingine. Ndio utaratibu wa James Bond. Ndio maana ukiangalia movies za James Bond zimefanywa na watu wengi sana. Sasa nadhani wameamua kumuua Daniel Craig katika hii movie ya James Bond No Time to Die kwa sababu kumuondoa kuleta mtu mwingine. Haitakuwa vizuri kumuondoa Daniel Craig hivi hivi kwa sababu ni mmoja kati ya James Bond ambaye amependwa sana movie zake. Sasa kumtoa hivi hivi nadhani ingekuwa sio nzuri sana. Ndio maana wameamua kutengeneza kwenye njia hiyo. Japo ndio moja kati ya kitu ambacho mimi kwangu sijakipenda. Sawa basi, hata kama mnamtoa mngemwacha tu James Bond vile vile. Ni kitu ambacho of course kwangu mimi hakijakaa poa sana. Ila kitu ambacho nimekipenda zaidi bwana ni stunt za mule ndani. Jinsi ambavyo zile stunt zilivyo na ile sehemu ambayo James Bond na ile Aston Martin pale, ile Aston Martin inatoa machine guns kule mbele. Bana, ile ni moja kati ya scene yangu ambayo ni kali kinoma noma. Mimi nimeenjoy zaidi pale. Na kikubwa ambacho kingine sijakipenda bana, movie nzuri, lakini sasa kumleta James Bond wa kike kusema ndo 007, kumpa kodi ya James Bond, siipenda. Of course, sijajua director ameangalia kitu gani, labda wanataka kuintroduce kitu kingine, ila habari ambazo zipo mpaka sasa hivi wanatengeneza universe ya James Bond kwamba kutakuwa na ulimwengu fulani hivi kwa ajili ya hiyo James Bond tu, kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza nikiangalia James Bond imezungumzia habari ya mtu mmoja tu, spect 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 mpaka movie inaisha, kwa sababu James Bond siku zote inakuwa ni project moja inaisha, inayofuatia inakuwa ni project nyingine. Nadhani wanatengeneza universe fulani hivi, kwa hiyo tusubirie James Bond nyingine ambayo itakuja, ambayo haijulikani bado itakuja lini na atacheza nani pia, kama atakuwa ni Nomi peke yake. Lakini kwa Uingereza sio rahisi kupewa mwanamke vile tu akashika project ya James Bond, hapana. Kwa hiyo kuna mtu ambaye atachukua ile nafasi ya 007. Bana, nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kama bado hujanielewa, weka comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, asante sana kwa timu yako. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu utakuwa wa kwanza kila siku kupokea habari kutoka kwangu. Bana, asante sana.